Prince Dube alikuwa na kazi maalum tu siku ya tarehe 25. Kazi yake ameshaimaliza na tumemwambia apumzike. Kwa hiyo Prince Dube officially hatakuwepo kwenye mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Singida Black Stars. Alikuwa na kazi maalum ambayo tulimpa tarehe 25 na ameifanya vizuri, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa apumzike, aanze kula raha.
Kwa hiyo kutokucheza kwake sio kwamba ana
Kamwe.
Hata ile mechi ya tarehe 25 alicheza akiwa na maumivu, lakini kwa sababu tulipanga kwa pamoja, tukubaliane wote, tulikubaliana kwamba kwa utamu wa Viola kila mtu ashiriki. Kwa hiyo na yeye akabidi apewe dakika zake 45 ashiriki kwenye huo utamu wa Viola. Kwa hiyo leo tumemwambia apumzike. Mama amekuja hapa na yeye ni kiongozi kama mimi, tumekaa nje tunapiga story. Atalitalie safi kabisa.
Ndio. Kamwe tactical kwenda kwenye mchezo huu, watu wanapata mashaka kwenye mchezo wa KARIAKOO Derby, labda mlitumia nguvu kubwa sana, labda kwenye mchezo huu wa fainali huenda mkawa mnafatiki au mna uchovu.
Hapana bana, hapana bana. Hapana, msiongee uongo bana.
Hamkutumia nguvu kubwa.
Yanga haikutumia nguvu yoyote tarehe 25. Msidanganye watu bana. Hata kama kuna mchambuzi anaongea hivyo, nitumie fursa hii kumwambia ni uongo. Yanga tulitumia nguvu kubwa tulipocheza na Dodoma Jiji hapa. Tulitumia nguvu kubwa tulipocheza na Prison. Lakini mechi na Simba ilikuwa ni mechi ya kawaida kabisa ambayo hasa Sheikh wanacheza na timu haifanyi mazoezi. Timu wachezaji siku tatu wanadai bonus, hawagusi uwanja. Utajiandaa wewe utoe jasho kubwa kuwafunga. Ndio sisi tuliwaacha, tulikuwa tumerelax. Second half fuatilia vizuri, kipindi cha pili, counter ya kwanza mpira wa juu, mbio goli. Wa pili mbio goli. Kwa hiyo hatukutumia nguvu yoyote. Nguvu tutaitumia kesho inshallah.
Kwa hiyo nadhani kwamba Singida watakuwa na game tough zaidi ya ile ya tarehe 25.